Wanaopita katika ajali. Kama kuna mtu ambaye amepita katika ajali nyingi, mojawapo ni mimi. Sasa huo mwaka wa 2016 amealikwa kuwa mhubiri katika chalo chetu cha Kishinda katika dayosisi ya Geita, na sasa tunapanga kusafiri pamoja naye asubuhi kwenda kijiji kimoja katika chalo hicho ili kusudi akatoe huduma ya Bwana. Na mimi nilikuwa ninapanga safari hiyo vile vile siku hiyo kusafiri kwenda Majahida. Ilikuwa ni kipindi kile cha maadhimisho ya miaka 50 ya chuo chetu cha Majahida. Sasa dereva ni mimi, naendesha Prado hii ambayo sasa hivi Inland Radio wanaitumia CPV, na yeye ni abiria wangu. Tunasafiri wawili kwenye gari, tunavuka sasa ule msitu wa Geita, tunaelekea Bugurura ili kusudi aendelee na safari sasa kwenda huko katika mkutano wa Injili. Sasa tukiwa katika pori hilo, kwa ghafla kulikuwa kuna mbavu za mbwa nyingi sana. Sikuwa na spidi kubwa sana, lakini mara moja gari likavutwa mkono wa kulia likaenda kwenye mtaro na likatumwaga chini. Sasa gari liliangukia mkono wa kulia ambao ndio mkono wa dereva, na yeye kwa sababu alikuwa ni abiria akaning'inia juu na mimi niko chini. Sasa uzuri tulikuwa tumejifunga mikanda. Nikamuuliza mwenzangu, ni mzima? Akasema namshukuru Mungu mimi ni mzima. Na wewe vipi? Na mimi nikasema kwamba na mimi ni mzima, namshukuru Mungu. Tuombe. Tukamshukuru Mungu pale, na baadaye sasa nikaanza kumsaidia mwenzangu ili kusudi kufungua mkanda na baadaye kutoka kwenye dirisha. Na baadaye mimi pia vile vile nikafungua mlango na kufungua mkanda wangu na kutoka nje. Tunamaliza hivi, ninapiga simu kwa Limbe, ninamwambia tumepata ajali hapa, njoni mje mtusaidie. Na wao pia vile vile wakaja baada ya muda sio mrefu, lakini wakaja wengine wa Hais wakatusaidia pia vile vile kulibinua gari, gari likakaa vizuri. Walipokuja wenzetu kutoka Geita, Baba Askofu akasema ninaenda kuhubiri Injili. Na akatoka pale akasafiri akaenda, akanitia moyo na mimi vile vile niliporudi Geita na mimi nikasema ninaenda Majahida. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani vile ambavyo kile kilichomo moyoni hakiwezi kikazuiliwa na mazingira yoyote yale ambayo yanaweza kutusibu katika maisha yetu.